Mheshimiwa Masoud Othman Masoud, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, Kiongozi Mkuu wa ACT Wazalendo, Mheshimiwa Dolo Semu, Kaimu Mwenyekiti wa ACT Wazalendo, waheshimiwa viongozi wengine wakuu wa ACT Wazalendo, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa ambao mmehudhuria hapa kuwaunga mkono chama chenzenu, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa ACT Wazalendo na waalikwa wote. Nimeambiwa kuna waalikwa wenzetu wengi tu wapo. Waheshimiwa viongozi wa dini ambao mmekuja mkatoa neno hapa. Habari ya mchana, eh? Ni mchana sasa. Na wakubwa shikamoni, na wadogo hapo, mnajua maana na mimi umri kidogo umesogea sogea. Asanteni sana. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais na Mheshimiwa Kiongozi Mkuu, naitwa Sist Leonard Nyahoza maarufu Sist. Niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa. Mheshimiwa msajili angependa sana kuwepo hapa, najua mlitualika, ila kwa sababu ya majukumu mengine amenituma kumwakilisha. Waheshimiwa viongozi, tunawashukuru sana kwa kutualika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tuje kushuhudia tukio hili la kidemokrasia. Lakini kwa mujibu wa majukumu yetu hata msingetualika tungekuwepo hapa inawezekana, kwa sababu ni jukumu letu kuja kuangalia jinsi ambavyo vyama vya siasa vinatekeleza sheria ya vyama vya siasa, ambayo katika mojawapo ya sharti ya ile sheria ni kuhakikisha vyama vya siasa vinaendeshwa katika mfumo wa kidemokrasia. Kwa hiyo ni wajibu wetu, msingetualika tungejipenyeza, tungekaa na msingetutoa, kwa sababu sheria inatutaka tuwepo. Kwa hiyo tunawashukuru sana lakini kwa ungwana wa kutualika. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na Mheshimiwa Kiongozi Mkuu, baada ya shukrani, tunawapongeza sana kwa kuandaa mkutano mkuu huu. Kwa kweli mkutano mkuu mzuri. Ninahudhuria mikutano mingi ya vyama vya siasa. Mkutano huu ni mzuri, umeandaliwa vizuri, umepangwa vizuri, na mkurugenzi wa TCD aliyetoka hapa akasema mmependeza, na mimi naongezea hiyo. Maana kila nikiangalia hapa ni rangi ya zambarau. Mmependeza, tunawapongeza sana. Kuandaa mkutano mkuu sio jambo dogo. Sisi tunahudhuria mikutano mingi, na mimi na miaka zaidi ya 20 na kitu nahudhuria mikutano ya vyama vya siasa, kwa naelewa kuna gharama kubwa, kuna swala la mipangilio, kuna masuala ya maelewano ndani ya chama ya kile kinachoenda kufanyika. Sio jambo dogo. Kwa kweli sisi tunawapongeza sana kwa kuandaa mkutano mkuu. Pongezi zingine, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais na Mheshimiwa Kiongozi Mkuu, tunawapongeza kwa kuheshimu na kutekeleza misingi ya demokrasia. Kwa sababu tunaelewa kwamba tulipata tatizo kubwa kama nchi, halikuwa lenu pekenu, kama nchi, la kuondokewa na hayati Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Sasa mkapata uwazi pale ambaye alikuwa mwenyekiti. Sasa kwa vyama, mimi naelewa, sisi ndio tunaelewa pale, tuna taarifa za vyama. Kuna vyama vingine mtu anakaimu miaka 4 mpaka mnaanza kusuguana kwamba sasa jamani, huko mbona nafasi iko wazi, mjazeni, tunaanza, lakini nyinyi kwa matashi yenu mkaweka program ya kujaza ile nafasi. Na kujaza ni gharama, lakini mmeambiwa kuziingia zile gharama, mjaze nafasi kwa sababu ya misingi ya kidemokrasia na utawala bora, kwamba ni nafasi lazima ijazwe, maisha yaendelee. Na mnajaza kwa misingi ya kidemokrasia na misingi ya kisheria. Jana kulikuwa na mdahalo, nimeambiwa. Sasa ile tunawapongeza sana ile staili yenu ya kuwa na mdahalo, kwa sababu sijaiona ile staili kwa vyama vingine. Sio lazima kila mtu aige, lakini ile staili yenu ina uzuri wake, ni nzuri kwa kweli.
Inaonyesha uwazi, inaonyesha ushindani uliopo wa kisiasa na inaonyesha ustaarabu, watu kugombea, mawazo tofauti, alafu mwisho wa siku mkakaa pamoja kuchagua. Na kitaasisi inaondoa tension via ili katika kufikia katika uchaguzi. Kwa hiyo ni ustaarabu mzuri wa kidemokrasia. Mimi hilo ofisi ya msajili tunawapongeza sana. Na katika swala la demokrasia ambalo kitendo hiki mnakifanya hivi leo, tunaomba vyama vyote viweze kudumisha na kuboresha swala la demokrasia. Kwa nini nasema kuboresha? Kwa sababu hatujafikia mwisho. Bado tuna changamoto ya demokrasia ndani ya vyama vya siasa. Tunaelewa msingi mkubwa wa vyama vya siasa ni demokrasia. Hata tunapoongelea uchaguzi, mambo ya uchaguzi yameongewa hapa. Lakini uchaguzi ni kitendo cha kidemokrasia. Sasa charity should begin at home. Vyama vya siasa mwanzie na demokrasia ndani ya chama mle. Kwa kama hivi mnavyofanya hivi inapendeza. Vyama vyote tujitahidi tuboreshe demokrasia ndani ya chama. Tukisha ikiwa nzuri kabisa huko nje ya chama, mambo wazungu wasema it will spill over. Mambo itaangukia huko nje ya chama. Lakini demokrasi ndani ya chama ikiwa changamoto, hata huko nje itakuwa changamoto, kwa sababu watu ndio wale wale wanatoka huko wanaenda kule. Kwa hiyo tujitahidi sisi kama ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kupitia mkutano huu, tuna viasa vyama vyote vya siasa na wengine wako hapa kuwaunga mkono hili swala, tuendelee kuliboresha. Swala la lingine, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais, tunawapongeza kwa ukomavu wa kisiasa. ACT Wazalendo ni kati ya vyama ambavyo vina ukomavu mkubwa wa kisiasa. Na aliyetoka hapa mwakilishi wa balozi wa Japani kasema mnafanya siasa za kistaarabu, na ni kweli usiopingika. Mmeonyesha ukomavu wa kisiasa, mmetoka kwenye uchaguzi pamoja na changamoto zote mlizoeleza wakati ule, mkaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Tuliandaa pale mkutano wa wadau Dodoma, mlishiriki. Ule ni ukomavu wa kisiasa. Baba Askofu alisema hapa na alimsifia sana Mheshimiwa Maalim Seif, sifa ambazo kwa kweli ukiniuliza mimi anastahili hata zaidi ya zile. Ana sifa nyingi sana Mheshimiwa Maalim Seif. Lakini Baba Askofu, Mheshimiwa Maalim Seif alikuwa mwanasiasa, sio mwanaharakati. Na alikuwa na ukomavu wa kisiasa. Alikuwa anapenda mazungumzo, majadiliano, hata kwenye hali ngumu namna gani anazungumza. Ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakati anafungua mkutano pale Dodoma wadau, alisisitiza swala la mazungumzo, majadiliano. Akasema tuzungumze, tuzungumze, ndio inaondoa tatizo, changamoto zote za kisiasa tulizonazo. Kwa hiyo Baba Askofu, kwa sababu ulisema hapa kwamba wewe ni mshauri mzuri sana wa ukataja na Chadema, kawashauri kule. Kawashauri huko Baba Askofu. Bila mazungumzo Baba Askofu, changamoto zitaondokaje? Tumeandaa mkutano wa wadau Dodoma, hawakuja. Kwa Baba Askofu mshauri, ndio maana kwa sababu umesema Baba Askofu, mimi nakasema hapa hapa umesema na mimi hapa hapa na mimi tunakumbushana kwamba hili Baba Askofu, zile sifa ulizozitoa kwa Mheshimiwa Mwalimu Seif, nenda kazitoe na kule kwa watu na washauri, ili Baba Askofu mambo yaende vizuri, kwa sababu hata nyumbani tukitofautiana, kinachokuja kuondoa zile changamoto ni mazungumzo. Mazungumzo ndio yanakuja ku unlock, wazungu wanasema mambo mengine. Kwa hilo kwa kweli tunawashukuru. Baada ya hilo namalizia kwa kuasa katika shughuli hii ya leo tuzingatie sheria. Tuna sheria yetu ya vyama vya siasa ile, mna katiba zenu, mna kanuni. Mikutano yote ya vyama vya siasa tunaokwenda huwa tunawaasa wazingatie sheria ili kuondoa manunguniko baada ya hapa, ili kuondoa malalamiko baada ya hapa.
Swala lingine, pamoja na kuzingatia sheria, tuendelee na siasa za kistaarabu. Mmesifiwa, ila wanasema tembo ukimsifia nini? Mgema tembo litia maji. Kwa hiyo tunaomba tusilitie maji tembo, tuendelee vile vile Mheshimiwa kiongozi mkuu. Tuendelee na siasa za kistaarabu. Siasa za kistaarabu ni nini? Kwa ufupi ni kuheshimu sheria, kufanya siasa ambazo zina misingi ya demokrasi na utawala bora. Ipo definition kubwa, lakini utakuta kwamba na uungwana, utu kwenye siasa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kutualika, niwatakie mkutano mwema, na dalili za mkutano mzuri zimeshaonekana hapa, zimeanza. Kwa hiyo nawashukuru sana sana, mkutano mwema. Asanteni sana.
Muziki, michezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na zitashirikisha zaidi.